Huenda wanakandarasi wazembe ambao walipewa majukumu ya kutekeleza ujenzi na ukarabati wa hospitali ya umma kaunti ya Busia wakanyang'anywa kandarasi hizo iwapo hawatakamilisha wajibu wao kwa kipindi kinachohitajika. Mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti hiyo anatuelezea.
Ni kauli yake afisa mkuu katika idara ya afya kaunti ya Busia Dr. Isaac Omeri, ambaye amefichua kwa idara hiyo inakabiliwa na changamoto la baadhi ya wanakandarasi kufanya kazi duni na kuchelewa kukamilisha miradi huku wananchi wakikosa kunufaika ipasavyo. Akiongea katika zahanati ya Buyofu eneo bunge la Nambale wakati wa kukabidhi wanakandarasi miradi za mamilioni ya fedha ambazo zinapaswa kutekelezwa katika zahanati mbalimbali eneo bunge hilo, mbali na kuzuru ujenzi wa miradi za afya, Dr. Omeri amesema kwa serikali ya kaunti itawachukulia hatua kali za kisheria wanakandarasi hao.
Nataka kutoa tahadhari ama onyo kwa wale wanaochukua kandarasi za ujenzi kwamba wakati mwingi wao wanatuchelewesha kumaliza miradi zao, na tumesema kwamba kuanzia sasa kuendelea mbele, nafikia hiyo ni sauti ya gavana wetu kwamba mradi mtu akianza lazima aumalize kwa wakati unaofaa kulingana na sheria za ujenzi. Na kwa wale ambao hawatafuata hii sheria, kwa hakika mimi najua kwamba kiongozi wangu gavana hana shida na mimi, tutaweza kukatisha hizo kandarasi zote ili watu wa Busia waweze kunufaika na kazi ambayo tunatakana tuwatendee kama serikali ya Busia. Kwa hivyo wale wanakandarasi ambao wako na ile tabia ya kupata kandarasi na kisha wanaweka vile LPOs katika vyumba vyao bila kufanya kazi, nafikiria wakati wao pia unaendelea ukipungua.
Omeri aidha amekariri kuwa nia kuu ya serikali ya kaunti ya Busia ni kuondolea wananchi masaibu ambayo wanakumbana nayo wakati wa kutafuta huduma za matibabu. Hivyo basi ni jambo la ghadhabisha kuona wanazidi kuteseka kutokana na utepetevu wa wanakandarasi.
Lengo letu kama county government ni kuhakikisha kwamba watu wetu wa Busia wamenufaika na zile pesa na zile taxpayers money ambazo zinatolewa ili miradi imalizike kwa wakati na wananchi waitumie. Ni mwongozo wa shirika la afya ulimwenguni, World Health Organization, na pia kwetu katika nchi yetu ya Kenya kwamba wananchi wawe na hospitali, wasitembee zaidi ya kilomita 5 ili kufikia hospitali yoyote, at least isikuwe more than 5 kilometers. Kwa hivyo katika Busia County tumejaribu sana, nataka kupongeza serikali yetu kwamba tumejaribu sana. Ukienda kuangalia average yetu ni around 5.5 kilometers. Kwa hivyo vile tunaendelea ku allocate pesa, na najua kwamba tutaweza kukuja chini ya 5 kilometers to a health facility.
Kwenye ziara hiyo, Dr. Omeri amesema kwa serikali ya kaunti ya Busia imewekeza kiasi kikubwa cha fedha ili kuanzisha zahanati mpya katika kijiji cha Iseka, kukarabati ujenzi wa chumba cha afya katika zahanati ya Madende na kukamilisha ujenzi wa zahanati ya Buyofu eneo bunge la Nambale.
Siku hii ya leo tumetembea katika sub county ya Nambale ambapo tulikuwa na miradi, tuko na miradi ya zaidi ya 5 ambazo tumefanya, lakini leo tumetembea katika Nambale, tumeenda Kisoko dispensary, tumezindua pale mradi wa ujenzi wa dispensary zahanati kwa takriban shilingi milioni 2.3, na pia tumekuja katika health center yetu ya Nambale ambapo kuna mjengo ambao ulikuwa umedumu kwa muda mrefu haujamalizika. Kwa hivyo contractor leo amechukua hiyo kazi, inatakana ichukue 12 weeks kuimaliza. Na hatimaye hapa mahali tuko ni katika uwanja wa Buyofu dispensary. Hii dispensary ni dispensary ambayo imedumu kwa muda mrefu. Ilianzishwa wakati wa enzi ya kiongozi wetu Mheshimiwa Okemo ambaye alikuwa mbunge wa eneo hili, na imechukua muda sana kuweza kumalizika, lakini kupitia kwa serikali yetu kuu ya kaunti ya Busia inayoongozwa na Sospeter Ojaamong, hii imekuwa allocated shilingi milioni 3 ambapo inatakana kumaliza hii zahanati.
Jane Hasandi na Morris Lusinde ni baadhi ya wenyeji wa kijiji cha Iseka ambao hawakuficha furaha yao, huku wakitaja hatua ya kujengwa kwa zahanati katika eneo hilo kuwa afueni kubwa kwao, kwa kuwa wanalazimika kusafiri kwa mwendo wa zaidi ya kilomita 10 ili kutafuta matibabu.
Mimi ni mkaaji wa Iseka. Wakati nilisikia hii mradi inakuja, nilijisikia na nikasema kweli Mungu ukumbukeko watu wa Iseka. Naona ni vizuri kwa sababu hii mradi vile itakuja ifungue kila mahali hapa, tutajisikia. Awali mimi tulikuwa tunaenda Madende siku za kwanza kwanza, tunaona ni mbali. Unaweza kuwa na labda watoto wawili watatu wagonjwa, Vile utabeba huku na huku, labda mwingine kwa tumbo, kufika huko Kisoko ni mbali.
Sisi tukiwa wakazi wa Iseka tunashukuru kwa kujitoa kwenu kuja kuanzisha huu mradi tangu mwaka 2013, 2013, wakati devolution system ilianza. Hii eneo yote kutoka kwa lami mpaka kufika kwa mto hapa Walazi haijawahi kutumiwa hata mara moja. Tunaishi kama chura kwa matope. Therefore this project we are praying that ikianza iwekwe mkazo kabisa, tusikie hadithi kama zinasikika sehemu zingine ati ilianza alafu pesa zimepotea.
Idadi kubwa ya wenyeji wa kaunti ya Busia wamekuwa wakilazimika kwenda mwendo mrefu kutafuta huduma za afya, na kwa sasa kukamilika kwa miradi hii kutakuwa afueni kubwa zaidi kwao. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, mtazamaji.